Hii ni KB TV Online. Backlash.
Online na hii ni Kaka Benja. Mbele ya kamera niko King Bin Wita na nyuma ya kamera ni mtoto mdogo mwenye maarifa mengi ambaye ni B Chast. Leo nimetembelea kitaa cha Masela na niko mazoezini kwa timu ya D1. Nimekutana ambaye ni nahodha wa D1 ambaye alitumika kwenye game ya tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 2024 ambayo ni Bilombe na D1 ambaye alikuwa ni nahodha wa timu ya D1. Leo tunapigana mastori mawili matatu kutokana na game ya jana ilivyotokea, furugu zile, anaweza akatuhadisia kwa jumla. Kwanza atajitambulisha kwa majina na watu watamfahamu. Bwana, mambo vipi?
Safi.
Jitambulisha kwa majina watu wakufahamu.
Okay, asante kwa nafasi. Kwa majina anaitwa Rodrigo Ashinda.
Majina unaitwa Rodrigo Ashinda, unaishi wapi?
Ya mchezaji wa D1. Naishi zone ya kwanza village A1.
Tulikuona jana ulikuwa umevalia kitambaa cha unahodha kwenye timu ya D1. Wewe ni nahodha wa D1 wa kwanza,
Mimi ni nahodha wa D1 wa pili
wa pili baada ya nani?
baada ya Luba.
Baada ya Luba. Asante sana. Braza, sisi hatuna mambo mengi. Hii ni KB TV na tumekufuata leo kitani kwako kupiga mastori mawili matatu na wewe. Jana tuliona tafaruki kwenye game yenu ile ya D1 na Bilombe ambayo ni dabi ya kambi, kila mtu alikuwepo kule, hata na wazee, lakini tuliona kulikuwa na sintofahamu, na wewe ndio nahodha, unaweza ukatuhadisia kwanza yaliyotokea jana.
Sawa. Kulingana na mchezo wa jana, mchezo ulikuwa ni mzuri sana. Tulivyoanza na tulipoishia siku ya jana, sema tu kulitokea changamoto fulani sintofahamu ya kutokuelewana kwa kauli. Kuna kosa iliyopatikana jana ya golikipa, na kisheria kabisa tunapojua sisi golikipa akidaka mpira nje ya boksi huwa ni kadi nyekundu ya moja kwa moja, na ikizingatiwa kwamba kabla ya mchezo golikipa alitangulia na kadi ya njano. Kwa hiyo ndio mfaruko uliotokeza jana huo, refari akawa ametoa kadi ya njano, kaja kwa ni vigumu tena yeye kurudi kinyuma sana na yale matukio ambayo yeye alichukua uamuzi kabla ya mchezo.
Kwa hicho ndio kilikufanya kabisa na ikafanya timu ya D1 kuchukua maamuzi ambayo sio sahihi, tuseme sio sahihi, kwa sababu mlikataa kabisa kuendelea na mchezo mpaka golikipa atoke, kipindi refa ashatoa maamuzi ya jana. Hakuna kingine tofauti na hicho,
Hamna kingine, sio kwamba tulikataa kuendelea na mchezo, bali tunafuata sheria. Nikawa nimemuuliza sheria namba ngapi inasema golikipa akidaka mpira nje ya boksi huwa ni njano, hakunijibu.
hakukujibu. Na baada ya hapo, we kama nahodha ukakataza wachezaji wako kuendelea na game.
Na mimi naoza na viongozi wangu. Mimi ni kiongozi nikiwa uwanjani, ila nje kuna uongozi wenzangu. Kwa hiyo kauli kutoka nje ndio tukawa tumetembelea ile swala ambalo limetamkwa.
Sasa sisi tunasikia fununu mtaani kuwa kwamba yule goalkeeper alikuwa ashatangulia na kadi ya njano kwanza, na ile kadi ya njano ilikuwa ni kadi ya njano ya pili. Kwa baada ya hapo nyinyi mkaona ni kadi ya pili lazima itolewe nyekundu. Kuna ukweli ndani yake kuna
Kwanza tofauti kwanza na ile kadi ya njano. Kisheria golikipa akidaka mpira nje ya boksi huwa ni nyekundu ya moja kwa moja kwa sababu anakuwa ni fullback wa mwisho. Na tukiangalia bahati mbaya alikuwa ametangulia na kadi ya njano nyingine, ilikuwa ni nyekundu moja kwa moja tena. Kwa sababu alipigwa njano ya pili, alikuwa ni maamuzi ya kuchukua red card atoke nje tuendelee na mchezo.
So wewe kufuatana na matokeo kama yale ya jana, una nini kwanza cha kumpelekea refari kama salamu? KB ataifuatilia na ataiona.
Mimi kama mimi naomba wakae sana chini na marefari wote wa kambini, kwa sababu hata na mimi sijakuwa sijasomea urefari, lakini siwezi nikafanya kitu kama na kile. Najua ni fullback wa mwisho, ni golikipa, ni kadi nyekundu moja kwa moja tu.
Ni kadi nyekundu moja kwa moja kama ilivyo, na ni kweli hiyo ni sheria, hiyo ilikuwa
Uongozi wake ukae nao chini, na sio yeye peke yake, akae na uongozi wao pia chini, wajadiliane hilo swala, isije kwa gumzo tena baadaye.
ya kama tunavyokujua Dedi kama Dedi, tofauti na nahodha na kila kitu, lakini wewe ni mchezaji ambaye ni wa kwanza kuja mazoezini, wa mwisho kutoka, alafu unahamasisha sana wenzako kuingia mazoezini. Hiyo sifa yako ipo mtaani na watu wanaijua, na ndio sababu ya wewe kwenda viral mpaka sasa hivi. Una nini cha kuwaambia sana mashabiki wako kutokana na hii Kasako Cup?
Cha kuambia kwenye mashabiki wangu ni kwamba tupeane mkono kwa kila hatua.
Tujaribu tuombeane Mungu kwa kila nafasi. Swala la muda tu, leo nitakuwepo, kesho sitakuwepo, na lakini nikumbuke kwa kile ambacho nachokifanya. Kwa hiyo ni kitu ninachokipenda sana na ni kitu nilichokipendaga sana. Kwa hiyo mimi naona ni kama vile majukumu yangu mimi kuhamasisha wenzangu na mimi kuja wa kwanza mazoezini, kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda sana.
Na una ahadi gani ya kuahidi mashabiki wa D1
Mashabiki wangu wa D1
kufuatana na ligi hii ambayo tunayo sasa hivi?
tuna ahadi kubwa sana ambayo tushawekeana sasa hivi. Sasa hivi tumesaini mkataba mkubwa sana.
Yeah.
Kombe hili lazima lije D1 kivyovyote vile.
Yeah. We kama nahodha, yeah, na kwenye timu yako kuna changamoto ndogo ndogo unazielewa mwenyewe. Baada ya hizo changamoto ndogo ndogo, mashabiki zako pia ukipigwa kuna changamoto ndogo ndogo pia. Kwanza nikuulize cha kwanza, hivi una miaka mingapi hujawahi kunyanyua tena taji?
Kwa hapa kambini nafikiri ni miaka 2 au 3, kwa sababu nakumbuka hapa kambini tulichukua mwaka 2021, hapa tuko 2024, ni miaka 3 sasa hivi. Lakini pembeni nishanyakua vya kutosha.
Na kwenye hiyo miaka mitatu yote hapo nyuma uliwahi kuahidi mashabiki zako chochote kama hicho ulichoahidi tena leo?
Bado sijawahi kuahidi.
Kwa hii ni awamu ya kwanza. So tumesikia hatujahakiki. Tumesikia kuwa gemu ni kesho ambayo ni Ijumaa. Hiyo ina ukweli ndani yake? Tukaona tukuulize wewe unaweza.
Ni kwamba na mimi ndo kwanza nimefika mazoezini ila niweze kupata ratiba kamili. Nafikiri viongozi wameenda kufuatilia hilo swala. Kwenye majira ya saa 7 tutajua kipi cha kufanya na tutajua tunacheza lini na muda gani.
Na ikiwa gemu ni kesho pia, kitu gani cha kuahidi mashabiki zako?
Game ikiwa kesho tupo tayari.
Tuko tayari. Hamna changamoto yoyote.
Kwa muda hatuna changamoto.
Sasa waahidi mashabiki game ikiwa kesho, waahidi kuhusiana na kesho.
Nishawaahidi kombe lazima.
Kombe lazima. Kwa kesho mnashinda.
Uhakika.
Ebane, mabibi na mabwana, hii hapa ni Kaka Benja TV Online. Leo tuko kitaa cha Masela, nimekutana na ambaye ni mchezaji wa timu ya D1 na team captain wa timu ya D1 hapa hapa ambaye ni Rodrigo, ambaye tena ni nyota kabisa wa timu ya D1. Kaa na sisi ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, subscribe, like, comment and share. Endelea na sisi, hii ni KB TV Online. Sasa brother, tofauti na masuala yote haya ya timu, tuna maswali mawili ya kukuuliza binafsi, turuhusu KB TV.
Masuala binafsi hayaulizi.
Ili mashabiki zako wakufahamu na mashabiki wa D1 kwa jumla.
Yaulize.
Samahani kwanza kwa muda wako, maana uko mazoezi, naona kocha anakuita.
Yakiwa na nafasi nitayajibu.
Ya vipi wewe una miaka mingapi?
Sasa hivi ni miaka 25.
Ni miaka 25. Umeoa?
Sijaoa bado.
Hujaoa. Una wadogo zako pia?
Yeah.
Una ndoto gani kwa wadogo zako? Wa kiume ni wangapi? Wa kike ni wangapi? Alafu una ndoto gani?
Wadogo zangu wa kiume ni wawili.
Una ndoto gani kwa
Kwao na ndoto nao, ila siwezi nikasema hapo kwa sababu hivi vitu vinakuwa viko public, na katika maisha ukitaka kufanikiwa hutakiwi kutoa siri zako nje. Yes.
Na kuna nafasi gani ambazo wewe na changamoto unazipata wewe kwenye nafasi zako hizo za kukipiga za mpira? Changamoto zako tutajie mbili tu zinakutosha.
Changamoto ni nyingi sana. Changamoto ni nyingi sana. Cha kwanza, changamoto la kwanza ni changamoto ambalo napambana kimazoezi sana. Tunajikuta tunajituma kimazoezi, afu tukiendelea kwenye mchezo tunajikuta tunakuwa tuko slow sana, tuko down sana. Kwa hiyo ni moja ya changamoto ambayo inatokea sana katika maandalizi ambayo umeandaa, unakuja kutokeza yale maandalizi mlioandaa, unakuja kufanya vitu tofauti sana. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto mojawapo inasababisha mtu akate tamaa, lakini kwa sababu ni kitu ambacho tunapenda, tunaendelea kukifanya pia.
So mkiwa mmeshindwa mchezo kwa mfano, hakuna changamoto yoyote unaipata mtaani kwenye kutembea kwako kawaida?
Tukiwa tumeshindwa, changamoto hiyo ya kutapakaza mtaani huwa ni kawaida, kwa sababu wanaelewa soka ni wachache sana.
Tutajie moja.
Wanaelewa soka ni wachache sana. Kuna ambao huwa anajua matokeo ya soka, yapo aina tatu: kuna kufungwa, kufunga na kudraw. Sasa kuna baadhi ya mashabiki huwa hawayajui haya mambo, wanatakaga kila siku awe ni nyie wa kuwin. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana kuridhisha kila mtu.
Weza hii lawama zako wewe kwa game ya jana ni zipi labda?
Sina lawama zozote zile, ila nampelekea refari kwa sababu yeye ndio chanzo cha kuharibu ule mchezo wa jana.
Asante sana kwa muda wako, tunaona kwa mazoezini, tusikupotezee muda. Hii ni KB Brother, KB TV. Kuna nini cha kuambia ambao ni wafuatiliaji wetu na mafansi zako kwa ujumla, afu na mashabiki wa D1?
Sasa cha msingi tuwe pamoja na nawaambia kazi njema kwa hii kazi mnayojitolea. Nafikiri mnapopata nafasi pia mtutembelee kama mtutembelea leo. Nafikiri sisi tupo, Mungu atajalia tutaonana siku nyingine.
Asante sana.
Shukrani.
Bana mabibi na mabwana, hii ilikuwa ni KB TV Online. Sisi tumemaliza kipindi, tulikuwa na Super Rodri ambaye ni nahodha wa pili wa timu ya D1 na wapo mazoezini kama mnavyoona, na leo tuko mazoezini. Hiki ni kitaa cha Masela. Leo ni siku ya mastori na KB TV Online. Yeah. Hawa hapa ndio wenyewe wachezaji wa D1, wako na kocha wao msaidizi ambao ni Captain Sise ambaye ni nahodha mkongwe ambaye alipita kipindi hicho na leo anawasimamia watoto ambao ni chipukizi waliofanya vizuri kwenye game ya tarehe 17 ya dabi ya Bilombe na D1. Leo tumemwona mchezaji mpya kabisa ambaye ni Tumba kutokea timu jirani kabisa ambayo ni Feba.